Twende na ile hapa guys, twende na hili hapa kwa ajili ya kuikomboa taifa letu na kukomboa nchi yetu kiujumla. Bwana, ukiona kuna usalama, kama uelewi kuna usalama fulani unakosekana katika nchi yetu au taifa letu, cha kufanya, hebu toa taarifa katika vyombo vya habari, vyombo vilivyo karibu na wewe vya taarifa ya habari, na pia toa taarifa katika vituo vilivyo karibu na wewe ukiona nchi yako kuna mahali haina amani. So nchi yetu ni amani, cha kwanza, na maanisha na kusisitiza kwamba ukiona sehemu unakoishi hakuna amani, jitahidi kufikisha taarifa kwa wananchi. Yaani kwa maana hii onana na waandishi wa habari, sababu waandishi wa habari ni watu wa kusambaza habari, na wale wasiojua kwamba kuna sehemu amani haipo, inakuwa rahisi sana kupata amani. Nataka niongelee kitu kimoja. Ukiona mtumishi yoyote wa umma anakugandamiza pasipo wewe kuhiari, mripoti. Kwa hiyo mripoti tu, na ukiona pa kumripoti hapapo, njoo mripoti kwenye uongozi wa CCM, maana bosi wake ni CCM. Watu wa CCM watamshughulikia. Ukisikia kuna kikao kikuu cha kamati ya utekelezaji, kamati ya siasa na utekelezaji, ujue kuna watu wanaondoka. Sasa nikutoe hofu ambayo unahisi kama amani haipo na watu wameamini sana kwamba ukienda polisi ndio suluhisho la tatizo lako. Sio kweli. Zaidi ya kuongeza tu pressure na stress. Msione Chama cha Mapinduzi CCM mkakidharau. Yaani nchi yetu inaongozwa na Chama cha Mapinduzi CCM, na hivyo taratibu zote, itifaki zote, kanuni zote za nchi zipo katika kitabu cha CCM, katika katiba ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ni waombeni wananchi, awe polisi, mnisikilize vizuri, awe polisi. Umeona kuna sehemu amekugandamiza hujaelewa, usihangaike naye, we mripoti katika Chama cha Mapinduzi. Waone viongozi wakubwa wa CCM wa chama walipotie, na kubwa kuliko mtu yeyote anayeripoti matukio yoyote yale ambayo yanavunja amani, yanagandamiza wananchi. Usiangalie cheo cha mtu kwenye chama cha CCM. Chama cha CCM au mtu yeyote hata akiwa na cheo kidogo, cheo kikubwa, ni wale wale. Hebu waripoti hao watu, au ni watu wanaokwamisha maendeleo kwa wananchi. Na sisi kama makada wa Chama cha Mapinduzi AK CCM, tukiachana na hapo, ni viongozi wa Chama cha Mapinduzi CCM, hatutakubali kuona mtumishi yoyote wa umma akimnyanyasa mwananchi au akitumia cheo alichonacho kumtisha mwananchi au kumwambia mwananchi atoe fedha ambazo hazieleweki ni fedha zinazohusiana na nini. Sisi tutashughulika naye kama chama, kama viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Kikubwa tunataka tulinde ilani ya Chama cha Mapinduzi inasemaje. Ilani ya Chama cha Mapinduzi inatuelekeza kwamba nchi yetu ni ya amani na huru, na pia haipo tayari kuona mtu akinyanyasika, akinyanyaswa, akidhulumiwa, akitendwa, akifanyiwa vitendo vibaya vikali. Chama kitamshughulikia. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Naongea kwa maslahi ya wananchi na pia naongea kwa maslahi ya chama, kwa kuwa mimi ni kijana niliyotokana na umoja wa vijana niliyotokea Chama cha Mapinduzi. Nitasimama na nitahakikisha vijana wanapata haki zao stahiki, na kila Mtanzania au mwananchi atapata haki zake stahiki. Hivyo niwaombe sana watumishi wa umma, niombe sana watumishi wa umma, na kila mtu aheshimu mipaka ya mwenzake. Hii ni manufaa ya Chama cha Mapinduzi. Itifaki imezingatiwa, kanuni izingatiwe na sheria zilizowekwa na Chama cha Mapinduzi zizingatiwe, ziheshimike. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ametoa mwelekeo kipindi tunaenda kwenye uchaguzi, basi ametuhakikishia kuwa nchi yetu itakuwa imeimarishwa na ulinzi, usalama, vyombo vya usalama na ulinzi vitakuwa vimejipanga vyema kwa ajili ya kuhakikisha vinalinda nchi yetu, vinalinda mali zetu na raia. Pia usalama na ulinzi, vyombo vya usalama na ulinzi vitatusimamia pia na katika swala la kwenda kuchagua, kwenda kupiga kura tarehe 29 mwezi wa 10. Hakutakuwa na vurugu na watu hatutalala. Labda niwaambie ukweli, hakuna mtu atalala na watu wataendelea na kazi zao. Watu watapiga kura, wataendelea na shughuli kama kawaida, ila kikubwa tu itifaki izingatiwe. Ukipiga kura nenda kalale, usisumbue watu. Na kama utapuzia hili, basi kumbuka kwamba vyombo vya usalama na ulinzi vimejipanga vyema kuhakikisha vinazuia vurugu, ugomvi, uhalifu wowote usitokee chini ya uongozi wa Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye ni mgombea wa kiti cha urais. Nitoe shukrani sana kwa viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi, nao wote walitokea kwenye umoja wa vijana, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya. Twendeni tukashirikiane, tusimame katika haki na simamieni katiba ya nchi inavyosema. Kwa kumaanisha hivyo, niseme kwa majina, naitwa Pascal Simwando, ni mzaliwa wa Sumbawanga, lakini pia ni mkazi wa jiji la Dar es Salaam, pia ni mjumbe wa baraza la kata ya Yombo Vituka, nikitokea umoja wa vijana. Nasema hivi, vijana mkeni, twendeni tukamshike mama, twendeni tukasimame na mama, twendeni tukasimame na wabunge wanaotokana na Chama cha Mapinduzi AK CCM, twendeni tukasimame na madiwani wanaotokana na Chama cha Mapinduzi, twendeni tukasimame na rais aliyotokea na Chama cha Mapinduzi ambaye ni mama yetu kipenzi Daktari Samia Suluhu Hassan. Nimalizie kwa kusema vyombo vya ulinzi, vyombo vya usalama na ulinzi vimejipanga vyema kuhakikisha usalama unapatikana masaa 24 katika kuanzia tarehe 28 mwezi wa 10, 29 mwezi wa 10, 30 mwezi wa 10. Tutakuwa na amani ya kutosha, tutakuwa na vyombo vya usalama vya kutosha ambavyo vitakuwa vimezingira mazingira yote tunayoishi na mazingira yote tunayofanya kazi. Kwa hiyo heshima, busara na neema na upendo vitawale katika sisi wahusika. Lakini pia unapoona kuna zile sintofahamu, usisite kutoa taarifa kwetu sisi viongozi wa Chama cha Mapinduzi, na usisite kutoa taarifa kwa waandishi wa habari. Ukiona mtumishi wa umma anaenda tofauti, mripoti haraka iwezekanavyo, naye atashughulikiwa kwa mujibu wa katiba ya nchi. Niseme kwa kumalizia, big up sana ya jina maarufu naitwa Boychidu, lakini kama hujaingia kwenye akaunti yangu ya YouTube, nenda ka subscribe channel yangu ya YouTube, andika Boychidu TV, ya Boychidu TV. Alafu utaenda kusubscribe channel yangu ya YouTube, pia utaenda kwenye akaunti yangu ya TikTok utasubscribe, utaenda kunifollow. Lakini pia Facebook pia utanifollow, jina ni moja. Kikubwa Tunajenga, hatubomoa. Thank you so much.